Umejiunga mwaka 1953, ni kipindi kirefu sana mpaka kufikia hivi sasa. Na kwa miaka hiyo bila shaka tunaweza kusema kwamba jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya katika upande wetu wa kusini ilikuwa ni ndogo kabisa. Kwa hivyo bila shaka umeona vituko vingi sana kutoka kwa wapinzani, kwa sababu ni kama jambo geni hivi kwa wakati ule ni kama jambo geni limeingia katika mikoa hii ya Lindi na Mtwara.
Mambo yaliyotokea hapo zaidi ni ile fitina ya kumfitinishia baba kwamba mfukuzi mwanao, na kweli nikafukuzwa. Sasa kule nilikohamia, maajabu ni kwamba huyu mwipo wa baba huyu binamu yangu mimi ni mzee vile vile, alianza mwanawe kuumwa moyo, kuondoka, akaanza mwanawe kuumwa moyo, wakantafuta fundi kuntibu yule kijana, haikuwezekana. Yule kijana akatoroka, kuwatoroka wazazi wake, mafundi kunitoroka, hata fundi. Akanikimbilia mimi kule niliko, akafika kule akaniambia, kaka, mimi naumwa moyo, lakini wamenitafuta fundi kule nyumbani. Leo siku ya tano leo sina usingizi. Basi mimi mwenyewe nimeamua nije hapa kwa wewe kaka, nikwambie nitafutie dawa unitibu huu moyo unaouma. Hapo hapo nifundishe jinsi ya kutawadha na kupata udhu na kusali vipindi vyote. Mimi nikamwangalia nikamwonea ajabu sana. Huyu mtoto wa binamu yangu yule aliyemtuma baba mfukuzi mwanao, leo anatoka mtoto huyu anaumwa moyo kuja huku, hapo itakuwaje? Mimi nikampokea, nikamwambia basi kaa hapa. Kwa kweli ilipofika kipindi cha dhuhuri nilimuita, nikamfundisha jinsi ya kutawadha, nikasali naye kuisha mpaka insha. Jioni nikamwambia, baada ya insha nikamwambia njoo tusali hapa, tufanye maombi kwa Allah. Akaja nikasali naye sala ya maombi pale. Nilipotoka mimi mwenyewe nilimuomba Allah amnijalie dawa ya kumtibu huyu ndugu yangu aliyekuja. Basi usingizi wa kwanza tu nikaona mimi nimesindikizwa mpaka sehemu fulani, hatua tatu hivi, nikakuta mti wa kamba kamba zingia zingia mahala tenti wenye mnombe nombe. Akaambia basi chuma haya majani, nenda kavuruge vuruge maji yake umnyweshe, mingine umpakae mwili wote, inshallah utapona huo moyo. Mimi kuamka asubuhi nikayafanya yale yale. Kwa kweli siku mbili tu alipona kabisa. Yeye hakutoka tena. Akaniambia basi mimi hapa nimekaa nifundishe tu jinsi ya kusali, tusali sote. Basi kukaa kwake kikawa sababu kuja alikakaolea kuja kumchukua mkewe, ambapo alifuatana naye akaja binamu zake muhamisha pale. Kama basi wewe madamu umekuja kujiunga huku kwa Kadiani huyu, basi usirudi, kaa hapa hapa na vyombo vyako sisi tunachukua kumpa mwanamke huyu aondoke.